Shwari. Ujue tangu nimetoka hivi nikajiuliza, huyu dada ndo mwenye hii nyumba, lakini sioni mafundi.
Hamna, nyumba yangu unajua ndo tunaanza kujenga jenga.
Ah, ya kwako mwenyewe.
Mm.
Mashallah. Sasa mimi bwana, mi sio mkazi wa huko, sawa? Mi mkazi wa Kilwa, sehemu moja inaitwa Mingumbi, sawa? Lakini babu yangu mimi alikuwa anakata mkaa Kipatimu, akamwona bibi yangu Nyamtango akahamia Mingumbi. Lakini baba mzaa babu yangu walitokea Lindi wa Mwera, ila Umatumbi tumevamia tu. Lakini nikaona sasa mimi kule kwetu Kilwa tuna yale mapango makubwa yale
Mapango. Mapango ya nini?
utalii wa ndani. Kuna sehemu kule Kilwa kuna kaburi kama unavyoona kutoka kwenye ukuta mpaka hapa.
Eh. Yaani hilo kaburi la nini?
Sika mtu
Kutoka wapi mpaka wapi?
mwanzo wa ukuta wanaona mpaka hapa nilipokaa mimi.
Urefu wa mtu huyo.
Mtu huyo. Watu wa zamani unawajua tena. Unyewe tofali moja. Kichwa kubwa boksi la mabeti. Kwa hiyo nikasema hii sehemu na yule mtu kazikwa uani. Kwa nini isiweke sehemu ya utalii? Kuna sehemu kuna pango linafunguka hilo.
Wacha. He.
Kibata hiyo. Wakati wa mvua linafunguka linajaza maji. Wakati wa jua linaziba.
Lenyewe tu.
Automatically. Power of God.
Jamani, kwa watalii wakitoka kote huwa wanakuja kwako.
Yani ile sehemu ni ya kwangu. Na pale vyanzo vya mapato serikali mimi. Serikali ni mimi.
Kwa hiyo kumbe wewe una hela.
Mimi nina hela hata ikamati ya kubomoa bomoa watu wa pembeni ya barabara. Mimi ndo nasimamia huo mradi mimi. Yaani mimi hata ule mradi ni mimi.
Mm.
Sasa wakati nimetoka hivi,
Mm.
ujue pia mimi najishughulisha na swala la kuvua uduvi. Mimi navua uduvi.
Mm. Udufi.
Dagaa kamba wale.
Ah, ndo anaitwa udufi.
Wanaitwa wale watoto wake sasa wale. Uduvi. Navua Mto Nyasa Morogoro.
Eh?
Mto Nyasa Morogoro mimi. Alafu mimi pia ndo mwenye plani kubwa. Plani kubwa ya yule mtu alokaa hivi pale posta.
We, kwa yale yote mawazo yako.
Mimi.
Ah.
Hata unavyoona madaraja haya. Sijui Mfugale, sijui Kijazi. Plani, man of the plan. Mimi nawapelekea tu mswada ule. Ndugu zangu fanyeni fanyeni. Hawaniweki.
Yaani kwa hiyo kumbe wewe ukute ni mtu mkubwa lakini upo kawaida.
Mimi mkubwa, hata kunibeba uwezi. Yaani mimi ni mkubwa kweli. Mimi mkubwa. Mimi.
Lakini sasa mbona ufanani na unayosema jamani? Au ndo unapenda kuwa kawaida kawaida tu?
Siku zote mtu mwenye plani duniani usiwe mtu wa kudaruka daruka. Utalogwa, utapigwa risasi mapema. Umenielewa?
Nimekuelewa.
Kwani hata ili swala la nani hili, la nini hili la juzi juzi hili, unajua nani?
Swala
Hili la juzi.
lipi?
Si hili? Simba kufungwa na Galaxy hili. Mimi niliwafuata kabineti ya Simba. Jamani kuna bilioni 2. Huko mnapoenda mtatiwa aibu. Wachezaji wenu hamna lolote watakaoenda kulifanya. Baba kafa na ukimwi Yanga. Mama atakufana nini? Hapo hapo tena ex wako Azam naye kafa na ukimwi.
Achana na mambo ya mpira bwana.
Mimi yule lakini nimewatia bilioni 2 niambia kina Boko mtulieni kwanza hapo.
Mm.
Mimi wameenda kumfukuza kocha Bula akijua kama mipango imeanzia kwa Lijonjo. Ah, wangetulia tu. Manchester kula 5. Mimi nilikuwa na Klopp. Nilikuwa na Klopp Mkulanga, tuliongea, ilikuja hela kamili. Nikamwambia Ronaldo, kuna hela hapa, waambie hao akina Pogba wafanye vurugu, kadi nyekundu, mimi.
Sawa.
Tuache hayo yote sasa.
Ah, kuwa huru hapa kwangu.
Ujue mimi niko single.
We, usiniambie.
Mimi niko single kabisa.
Kwa hiyo you are not taken, wenyewe wanasema wazungu, you are not taken, yani hujachukuliwa.
Niko single mimi. Yaani mimi nimetokea kukupenda.
Kweli? Ah, yani mbona hata mimi nilivyokuona hapo nilikuwa nishakupenda.
Kumbe
Yaani kitendo cha kuona tu nikasema jamani, natamani ukakaje huko. Natamani ukakaa kunje kushoto, nashangaa ukakunja.
sasa hapa mimi sijakujua jina lako. Au ndo tuishi kama vile watu wa kwenye Money Heist.
Ah, mwenyewe umefika tu hujaniambia jina, umepiga story, tuendelee tu na story, tutaitana wewe wewe basi.
Mimi si nimekwambia mimi naitwa Lijonjo kama Lijonjo. Ila mule kwenye Money Heist mule mimi si nilicheza. Nilikuwa najiita Dodoma mule. Au Helsini sijui yule mwenye midevu.
Jamani. Mimi niite mke wangu tu hilo jina, jina hilo linanitosha kabisa.
Nikuite mke wangu. Au ni mke wangu. Jamani. Kia Mungu.
Usijali, hapa mwanamke ushapata. Yaani tuko hapa tuondoke tu moja kwa moja.
Mjini la. Kwa umesema nyumba yako?
Ya kwangu hapa ndio nataka nijenge jenge kwa hapo nilikuwa natafuta mafundi wa kumalizia.
Mbona umejenga mchoro mbaya kama shule ya chekechea bwana? Hii ofisi ya mwalimu mkuu.
Yaani ndio maana nimeachana nao mara kwanza wameniharibia, si umeona walivyoweka. Ndio maana sitaki hata kufanya nao tena. Nataka niwatafute wengine.
Niachie mimi. Hii mimi. Tunavunja msingi, tunaweka msingi mpya.
Eh? Unataka unijenge wewe?
Mimi huyo. Aize. Hivi hapa kama ningekuja sina hata uchebi afu nakwambia hivi ngona kama nakuongopea.
Ah!
Uko kama unaongea na mtoto wa sekondari.
Mimi hata ungekuja vipi ningekuwa nishakubali. Yaani mwenyewe nilikuwa nishakupenda. Na ungepita, yani ungepita ungejipitisha tu mimi ningekufuata.
We.
Nilikuwa nataka nikufuate ila ndio ukaja mwenyewe ukajua.
Mtoto uko sexy body.
Hey, I'm sexy.
Uko cute.
Wenyewe
Beautiful moment. Mtoto uko vizuri.
Bana, usinisifie sana una aibu.
Jamani. Kwa umesema unaitwa nani?
Mimi naitwa Asha au niite mke wangu. Mke wangu ndo jina nalipenda zuri zuri. Yaani wewe tukitoka hapa tu tunaenda kwako. Moja kwa moja, mimi hamna haja kunitolea sijui mahali, sijui ya kwenda kuwajua wazazi. Yaani sitaki wajua wazazi wangu wala mimi sitaki niwajue wazazi wako. Wewe tupelekane tu huko huko. Tushaoana. Yaani hapa mjumbe wa nini?
Ila kwa mjumbe tutapita.
Mjumbe wa kazi gani?
Mjumbe wa nini ukinifia geto? Mimi ukinifia geto nitaenda kuishi wapi? Mjumbe wa nini?
Hivi unavyoona wa afya hii unaona mimi wakufa leo au kesho?
Kanumba alikuwa hivyo hivyo.
Ah.
Tena alikuwa na afya tele kwenye kitasa tuko.
Kwa unataka unisukume na wewe kama alivyosukumwa yeye.
Inategemea na ina mapenzi. Ukiwa mbishi masingi yanahusika.
Jamani.
Kupendwa la.
Kupendwa raha.
Sasa mimi hapa ninachokiona kuna gari yangu nimekuja nayo hapo.
Hey, ulikuwa wapi?
Iko hapo juu. Nimekuja na gari hapo. Sasa cha msingi ipo hivi. Tungeachana na hii gari, tungeenda tu mdogo mdogo hivi. Tampigia simu rafiki yangu ataondoka nayo. Naona uvivu kuzunguka hivi, nitakuja nyumbani.
Yaani si tutembee alafu gari lije.
Tutachukua pikipiki hapo. Gari mpaka nizunguke hivi nishuke bondeni na nilikuwa na survive. Natembea.
Uko na
Yaani kusurvive ni kutembea. Naangalia mazingira.
haya, hamna shida. Kwa tunaenda wapi?
Nyumbani.
Twende. Ya, twende. Yaani mimi niko tayari, hata niambie sio unanipeleka wapi twende.
Usinipapase papase sana.
Bwana twende. Si ushakuwa
Mwenzako najihisi tofauti.
sasa si ushakuwa mume wangu jamani. Si ushakubaliana mimi wewe tushaoana. Au shida iko wapi?
Yaani hapa naona kama wamemchokoza bea.
Ah! Usijali mume wangu.
Na mimi nataka nikuite jina la mke wangu. Hayo majina ya kina Asha hayo kwenye mahusiano uaminifu wa 8% hayo.
Kwani tamu. Basi hao sio mimi, ni mume wangu.
Naweza ukanizalia mtoto ukaenda kumpelekea Baraka Kimati bure wakati mtoto alama za nilijonjo.
Jamani mume wangu.
Na wajua nyi.
Lijonjo.
Sasa tuondoke baby. Twende baby. Ngoja nikae kwa hapa ili
Sasa unashindwa hata kumchukua jamani, mpenzi wako unakaa huko unashinda kunishika kweli.
twende baby, twende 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 twende. Ngoja nimpigie na huyo. Sasa Kabocha, emfanya hapo katika mazingira yako yote utoke hapo, nakuja na mama yako mdogo. Acha funguo, nenda. Naua. Nimepata piskali. Piskali. Baby kama baby. Cha msingi acha funguo wewe nenda.
Mimi nakuja hapa. Haya. Haya sawa. Haya. Sawa.
Haya baby, twende.
Ah. Baby, nilikuwa nampigia simu mdogo wangu hapa. Nikakushikia kiuno kwanza.
Nishike tu kiuno maana. Tuondoke. Nini? Twende bwana, mimi nachoka nikisimama muda mrefu.
Dada mambo. Kuna mtu nilikaa naye pale. Umenionea sijui.
Si ndo mimi jamani? Si ndo mimi tuko tumekaa pale unaniambia unanipenda, si ndo mimi?
Sijui umekremisha maneno.
Sasa nimeklamisha nini? Wewe si ndo unaniambia mambo ya mahakakati sijui manini ndo wewe. Na ukaniambia ile nyumba mimi utajengea upya. Na mimi nikakwambia kwamba mimi unaniita bani mke wangu, mimi nakuita mme wangu. Sasa hivi tena unaniambia mambo gani ambayo mimi sielewi? Tuondoke bwana.
Sasa nini? Niache mimi.
Na kuachaje sasa? Tushakubaliana mimi na wewe na kuachaje? Mimi sikuachi.
Sema nini ujue? Hapa kinacholinda sawabu tu.
Tuondoke bwana, tuondoke. Mimi siwezi kukuacha katu.
Fresh.
Wewe ushakuwa mume wangu na mimi nishakuwa mke wako, tushaoana.
Fresh. Mimi nimekukunjulia. Kinacholinda si sawabu? Fresh, nimekukunjulia, sitaki kukunyanyapaa, sitaki nini. Tondoke baby.
Ah, twende.
Nitajua jinsi ya kulala na wewe, nitajipinda kama ulivyojipinda.